Klabu ya Simba imeweza kumtambulisha rasmi mchezaji ambaye ametokea pale katika klabu ya Namungo The Southern Killers, wauaji wa kusini, anaitwa Anton Mligo, moja ya mabeki ambao wanafanya vizuri kweli kweli, amefanya vizuri katika msimu uliopita, na huyu anatajwa kuwa ndiye chaguo la kocha Fadlu Davids. Bana, unaambiwa Simba Sports Club kuna watu walimpeleka mchezaji mwingine, then Fadlu Davids alivyomuona katika kikosi akasema huyu mchezaji simjui mimi, sikumchagua mimi, hebu mrudisheni, mimi namtaka Anton Mligo, kwa mujibu wa watu wanavyosema. Japo yule mchezaji mwenyewe Zambo JR anayetajwa kukataliwa na kocha Fadlu Davids, yeye amesema kwamba yeye ndiye aliyeamua kuachana na klabu ya Simba, sio Simba iliyoamua kuachana na yeye. Amesema hayo kupitia Jembe FM. Naweza nikamnukuu hapa maneno yake, alisema hivi: mimi ndio nimeamua kutoendelea na Simba, ila watu wengi hawajui, ila nimeachana nao kwa sababu ya maslahi yangu, lakini pia kesho yangu. Kuna vitu havikukidhi, ila sio kwamba kocha alinikataa, bali viongozi, kuna vitu havikwenda sawa, kuna mambo mengi humo ndani, ila nisingependa kutoa password za watu, ila sitaki migogoro isiyo na faida, ila kuna mengi ya ndani watu wasioyajua. Hayo ni maneno ya Zambo JR ambaye watu wengi walitaja kwamba alikuwa ashajiunga na klabu ya Simba, lakini kocha Fadlu Davids alikuwa chaguo lake, na chaguo lake ni huyu jamaa anaitwa Anton Mligo ambaye ametoka katika klabu ya Namungo. Moja ya kitu ambacho kimenistua kwa huyu mchezaji, klabu ya Namungo ilikuwa tarehe 19 Julai ilitangaza kumwongezea mkataba wa mwaka mmoja wa kuitumikia klabu hiyo ya Namungo, mkataba ambao ulikuwa unatarajiwa kumalizika mwaka 2026. Sasa tunaona ametambulishwa Simba Sports Club leo. Sijui hii imekaaje kaaje, lakini Simba Sports Club wamethibitisha kwamba Mligo ni mchezaji halali wa klabu ya Simba. Una mtazamo gani juu ya sajili hii ya Simba? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kubaki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.